الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدام الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن عمرو بن سلامة رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: سم الله وقل بيميني وكل مما يليك، متفق عليه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwata fil iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nazirudisha vile vile shukrani kwa wapenzi wote wa Maisha Khairati ambao kwamba tunafuatilia darasa zetu na kuangalia na kusikiliza miongoni mwa nafahati ambazo kwamba tunaambizana pale ndani. Ama baada ya hayo yote, leo hii tutaingia moja kwa moja katika Riyadhu Salihin, katika kitabu Adabu Taam, adabu za chakula, mlango wa 100, mlango ambao kwamba unazungumzia tasmiyatu fi awalihi walhamdu fi akhirihi. Mlango wa 100 ni mlango ambao kwamba umepewa jina, unaitwa, unaanza na bismillahi na unamalizia vile vile na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya kitabu kitukufu ndani ya surati Nahli aya 114, Allah akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, basi kuleni au basi kula, ewe unayetaka kula, basi kuleni kutokamana na vile vyakula ambavyo kwamba ni halali Mwenyezi Mungu amewaruzukuni. Kuleni miongoni mwa vile vyakula ambavyo kwamba ni halali. Washkuru ni'matallahi, alafu mshukuru kutokamana na neema ambazo kwamba amewapea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kinachotakikana tukila, tule vyakula vilivyokuwa vya halali kwa kuvitanguliza na bismillah. Baadaye tukishamaliza kula, Allah anatuambia washkuru ni'matallahi, alafu zishukuruni kutokamana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyie Allah subhanahu wa ta'ala mnamwabudu. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, kuleni kutokamana na vile ambavyo kwamba amewaruzuku Mola wenu vilivyokuwa vya halali. Washkuru ni'matallahi, alafu zishukuruni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyie kweli mnamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Nahl vile vile aya 116 anaendelea akituambia wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhiba, na wala msipitishe tu kupitia ndimi zenu, na wala msisifu tu kupitia ndimi zenu kwa kuweka dhana za urongo. Dhana gani hizo za urongo? Kwamba hiki nimekipenda kwangu kikawa ni halali, hiki nakichukia kwangu kikawa ni haramu, bila kuyafuata maandiko au bila kutegemea kitabu wala suna, ukawa ni mwenye kuhalalisha na kuharamisha. Allah anaendelea kusema Kupitia hizo kadhiba ambazo kwamba laiti au labda mtu ataziongea aseme hadha halal, kwamba hiki ni halal, wa hadha haram, na hiki ni haramu. Kwa kufanya hivyo ikawa wewe unazungumza vitu kupitia hawa zako, uzungumzi vitu kutokamana na Allah namna anavyotaka. Litaftari ala Allahi kadhiba, ama litaftaru ala Allahi alkadhiba, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu urongo, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu kwamba kahalalisha hiki, kumbe ni hawa zako ndio umehalalisha, kwamba Mwenyezi Mungu akaharamisha hiki, kumbe ni hawa zako umepitisha hiki. Hapana, msimzulie Allah subhanahu wa ta'ala urongo. Allah anaendelea kutuambia innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao kwamba wanamzulia Mwenyezi Mungu urongo, watu wao hawafaulu. Wale ambao kwamba wanampandikizia Mwenyezi Mungu maneno, wale ambao kwamba wanazidisha
Vitu ambavyo kwamba Allah akasema hivi, alafu wewe uzidishe ili yako ya kuendee, upitishe hukumu kwa sababu ya lako likuendee, uache neno ulinyamazie ili kitu chako kadha kikuendee. Watu wafanya hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia hawafaulu, hawafanikiwi watu sampuli hiyo. Hivyo vile ambavyo kwamba anataka Allah ni kwamba kwanza kutangulizwa yeye, alafu mwisho kushukuriwa yeye. Na kwa kuenda tofauti na hivyo kwamba tuende hizi kauli hizi ama
hizi tuziingize katika mtoko wa haramu, Allah hili alitaki. Allah anasema moja kwa moja, bado Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Sura An-Nahl hiyo hiyo aya 119 akisema, thumma inna rabbaka, kisha hakika Mola wako, lilladhina amilu sua bijahala, dhidi ya wale ambao kwamba wanafanya makosa kwa kutojua. Hakika Mola wako dhidi ya wale ambao kwamba hufanya makosa kwa kutojua, hufanya makosa kwa kutojua. Thumma tabu min ba'di dhalika, kisha wakawa ni wenye kutubia baada ya kufanya makosa, kisha wakawa ni wenye kuomba msamaha baada ya kuwa walikuwa wamefanya makosa kwa kutojua. Wa aslahu, alafu wakajisahihisha, wakajiweka sawa, wakawa wanafuata usawa. Inna rabbaka min ba'diha, hakika Mola wako baadaye, la ghafuru rahim, yeye ni mwingi wa kusamehe tena na huruma. Mwenyezi Mungu ni msamehevu afwan, na ana huruma. Tukirudi moja kwa moja kumwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotufundisha, namna anavyotueleza na namna alivyowafundisha maswahaba na wenzetu wakayachukua wakayafanyia kazi. Imetokamana hadithi na Amru ama Umar bin Abi Salam. Umar bin Abi Salama radhiyallahu anhuma, radhiya Allah iwaendee wote, asema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema aliniambia mimi Mtume, rehma na amani zimfikie, samillaha ama bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, au sema bismillah, wakul biyamini, alafu kula kwa mkono wa kulia. Tumeambiwa kwanza tuseme bismillah, alafu la pili tukule na mkono wa kulia. Kule ambako kwamba watoto wanajifundisha kwingine, wanaambiwa wakule na mkono wa kulia, kisha biyadi, watumie mkono wenyewe, la bilmilaqati, wala wasitumie vijiko, illa indahu dharura, isipokuwa wakiwa na dharura. Na dharura yenyewe labda ni ya mkono wote haupo, dharura ya kwamba mahali hakuna maji kabisa ya kuoshea huo mkono. Lakini kuna watu nao wanatendekeza, wana ile tendekeza, mtu ana lazima atumie kijiko. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu aliye juu, amefunga tai, yeye ni mtu aliye juu, ana kiatu kinapasi kimepigwa kiu kisawasawa, amepiga suti yake imenyoroka, yeye ni mtu aliye juu, kivyo hisia zake zinamwambia akila na kijiko, yeye ndo yupo katika daraja yake, bali akila kwa mkono atakuwa yeye ameanguka. Tunadanganywa na tunajidanganya wenyewe katika nafsi zetu kwa kuwafuata wa magharibi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yetu, dini iliyokuwa na mwongozo, dini ambayo kwamba haina mahala palopinda, dini ambayo kwamba imenyoroka, inafundisha ustaarabu wote upo katika dini hii, na kila kitu ambacho kwamba utataka kukichukua ukipeleke kwa usawa, basi isome na kuifuatilia dini hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa hapa kwamba alisema kumwambia, anasema qala.
Li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume kuniambia mimi, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu mwanzo, wakul biyaminika, na ukila ule na kwa mkono wa kulia. Mtaje Mwenyezi Mungu na ukila ule kwa mkono wa kulia. Wakul mimma yalika, kisha ule sehemu iliyokuelekea. Miongoni mwa adabu za chakula ni kusema bismillahi mwanzo, alafu adabu ya pili ni kula kwa mkono wa kulia, alafu adabu ya tatu ni kula sehemu iliyokuelekea, si ndo wala tena, lakini sahani yote umeitawala, wala hapa, alafu unagusa na sehemu nyingine, unagusa na sehemu nyingine. Haya ameyakataza Bwana Mtume, haya hakuyafunza Bwana Mtume. Kinachotakikana hata uwe unakula na nani, lakini kuna kitu kiko kwake, muombe, iko sehemu yake. Kwani kuna aibu gani tunakula katika sahani moja alafu uniambie ama nikwambie, ya akhi, naomba kachumbari, ya akhi, naomba kachumbari, anakupea kwa ridhaa yake. Ya akhi, naomba hizo nyama, akuletee. Ya akhi, naomba mchuzi, akuletee karibu, kuliko kuwa upeleke mkono. Ni jambo halitakikani. Tunatakikana tule sehemu ulioielekea. Wakati unakula, kula sehemu iliyokuelekea. Hikma yake tutaiona kule mbele, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyofundisha. Hadithi hiyo ni muttafaqun alaihi, hadithi imekubaliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotokamana na Nana Aisha radhiyallahu anha, Nana Aisha anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, idha akala ahadukum, zama anapokula mmoja wenu, falyadhkuru isma Allah, basi amtaje Mwenyezi Mungu alotukuka mwanzo. Amtaje Mwenyezi Mungu alotukuka mwanzo wa hicho chakula. Kabla hujala umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, ukisema bismillah. Fa in nasiya an yadhkura isma Allah ta'ala, kama atasahau mtu kumtaja Mwenyezi Mungu mwanzo wa hicho chakula, kama mtu atasahau kumtaja Mwenyezi Mungu mwanzo wa chakula, faliyakul, basi aseme, ataendelea na hicho chakula, alafu akimaliza aseme, ama muda ule ule aseme bismillahi awalihi wa akhirihi. Kama unakula lakini umesahau kusema bismillahi, basi anza upya na uwa upya useme bismillahi awalihi wa akhirihi. Maana yake bismillahi, jina la Mwenyezi Mungu, awalihi mwanzo, wa akhirihi na mwisho wake pia jina la Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud, ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Daud wa Tirmidhi, vile vile na Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasan, ni hadithi nzuri, wa sahihi, tena ni hadithi sahihi. Tusiwe miongoni mwa wale watu ambao kwamba kamwe hawataji Mwenyezi Mungu mwanzoni mwa chakula. Tusiwe kati ya wale watu ambao kwamba tukiona mlo tunakuwa na pupa na chakula mpaka tunashindwa tufanye nini wala tufanye nini, isipokuwa tunatakana tuwe tuliza akili zetu mbele ya chakula na alafu tumtaje Mwenyezi Mungu mwanzoni mwa chakula. Ndugu zangu katika imani, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba hajaacha lolote isipokuwa kila kitu amefundisha, mpaka kufundisha namna ya vipi tunatakikana tule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku miongoni mwa masiku, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa yeye na maswahaba zake wanakula. Kidogo akatokea mmoja miongoni mwa Waarabu. Mwarabu akaja moja kwa moja akaosha mkono kutoka mashamba, akaosha mkono na akaamua tu kuanza kula, akala. Lakini miongoni mwa maswahaba wakamuuliza, hivi wewe hapa ni nani unayemjua? Hapa kati ya watu waliozunguka hiki chakula ni nani wewe unayemjua? Akawaotesha kwamba wewe sikujui, huyu simjui, wala huyu simjui, bali mimi ninajua huyu aliyeko hapa katikati. Sasa isifikie huko kwa kuwa eti tumehudhuria kwenye chakula, lakini tunachotambua ni kitu kilichokuwa katikati tu, ya kwamba kunatakana kutamka bismillah, sisi hatujui, yatakana tufanye nini, sisi hatujui. Angalia wenzetu masahaba namna walivyochunguza kwa hakika na uzito wa neno bismillah. Masahaba namna walivyochunguza na wakajua uzito wa bismillah. An Hashmi bin Harith radhiyallahu anhu anna sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika sahaba miongoni mwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu, walisema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inna naakulu Wala nashba'u ya Rasulullah, sisi tunakula lakini hatushibi ya Rasulullah. Sisi twala tukila tu lakini hatushibi. Mtu anakula akisimama bado ana njaa, mtu anakula akisimama ana njaa. Ya Rasulullah, sisi twala lakini hatushibi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Akawauliza, hivi ni kweli mnazifuata taratibu za chakula? Wakamjibu ndiyo. Bwana Mtume akawaambia, basi hakikisheni mnakusanya chakula chenu, kusanyeni vyakula vyote vyenu. Faajmiu ala ta'amukum ama ala ta'amikum,
changanyeni vyakula vyenu. Wadhkuru sma Allah, alafu mumtaje Mwenyezi Mungu zama mnataka kula. Yubariku lakum fihi, Mwenyezi Mungu atavibarikia hivyo
vyakula vyenu wakati huo. Rawahu Abu Daud, hadithi hii nayo imepokewa na Abu Daud. Ndugu zangu katika imani, ipo haja tufuatilie adabu za chakula, kwa sababu kula si kula tu, mpaka tuhakikishe tutafuatilia na adabu zake chakula. Haya yote ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Bwana Mtume amefundisha kula, na Bwana Mtume akafundisha kunwa, na Bwana Mtume akafundisha vipi utabeba lukma. Bwana Mtume pia ipo katika hadithi akiwahimiza maswahaba ya kwamba, ama walivyomwona maswahaba ni kwamba alikivitumia vidole vitatu juu, lakini hakutumia katikati ya mkono. Akahimiza kwamba sote Waislamu tutumie juu ya vidole, tusitumie katikati ya mikono. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba namna walivyokuwa wakimkopi na kumfuata kwa ukaribu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatueleza kabisa alhadithi wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu, hadithi iliyotokamana na Abi Qatada radhi ya Allah imwangame, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam asema, hakika Mtume rehma na amani zimfikie, naha an natanafasa fil ina, ametukataza Bwana Mtume kupumua ndani ya chombo. Hapa Bwana Mtume anafundisha kunwa. Pia Bwana Mtume amewakataza maswahaba wasipumue katika vyombo wakati wanakunwa maji, wanakunwa juice, wasipumue katika hivyo vyombo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaimiza mpaka tutumie mkono wa kulia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia kunwa, tunwe witri, tusinwe mno mmoja tu kama mahewani vile, kama wanyama. Tusinwe mno mmoja tu kwamba tukiweka mdomo kama ng'ombe inatulia pale inakunwa mpaka iwe imetosheka. Wanadamu hawafai kwenda hivyo, wala usitake sifa ya kwamba umeshika koka ama umeshika Fanta basi umebandika mpaka umalize. Si masifa ya hivyo, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuende na witri. Hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wingi ambao kwamba umezungukwa ni chakula na adabu za chakula na adabu za kunwa na adabu za kuandaa. Siku kati ya masiku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa yeye alafu na baadhi ya wazee. Sasa mmoja kati ya watu wakawa ni wenye kuandaa vinywaji, wanaandaa chakula, wanaandaa vinywaji. Ubavu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kijana, na ubavu wa kushoto kulikuwa na wazee wamekaa. Bila shaka kutokamana na yule anayejiita kwamba adabu zimemkolea kisawasawa, hapa lazima angeanza kuandaa kutoka kwa Bwana Mtume alafu awafuate wazee. Sasa mwenye kuandaa wakati anataka kuandaa, alimuosha Bwana Mtume labda mkono, ama alianza kumwandaa Bwana Mtume, kisha akataka kuendelea kwa wazee, lakini ubavu akaanza kumuuliza kijana. Hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas. Akaanza kumuuliza kijana, je, kijana utaniruhusu niendelee kwa wazee? Kijana akamwambia, wallahi la, na hapa hapana. Kwa nini? Akithibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyohimiza akisema, al-aimanu fal-aiman, kuliani basi kulia yake. Kivyo ukianza kulia uendelee kulia, si kulia utoke hapa mkono wa kulia alafu mtu mmoja uruke uje huko, mtu mmoja uruke. Tumia right kuenda right, tumia mkono wa kulia. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunakumbushana kwa sababu umma ndipo unaenda kujipoteza kwa lazima, umma ndipo unaenda kujilazimisha upotee. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume anasema la tashrabu ahadan kasharbil Ba'ir, asinwe mmoja wenu kama wanavyokunwa wanyama. Walakin ashrabu, lakini kunyweni mathna wa thulatha, matama mawili au matama matatu. Kunyweni matama mawili au matama matatu. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hii ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Tirmidhi na akasema ni hadithi nzuri. Ndugu zangu katika imani, insha Allah kutokamana na maneno machache hayo, insha Allah tutakuwa tumekumbushika kwamba tumfuate Bwana Mtume na malaji yetu yawe ni malaji anayoyafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tumehamasika au
Ama tukileta katika adabu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananakiliwa namna anavyofundisha akisema ya kwamba kushiba sana kunachangia maradhi. Ndugu zangu katika imani, kushiba sana kunachangia maradhi, kwa sababu tumbo lako moja unatakana uligawe edha mapote matatu au labda manne. Pote la kwanza tumbo lako ligawanye, lipatikane na chance yenye itaingia chakula, nafasi ya chakula ndani ya tumbo lako, alafu kupatikane nafasi ya kuingia maji, alafu kubaki sehemu ya kupumua. Huwa utapata wakati mzuri wa kupumua. Bwana Mtume anatuonyesha kwamba alikuwa mkomavu na ni mwanasayansi wa hali ya juu. Yeye yote haya aliyajua na akatueleza kwamba tuhakikishe tumbo letu tutaligawa mara tatu, ipatikane sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya kulala. Lakini cha kushangaza, mimi ninayezungumza na mwenzangu anasikiliza, sisi zote huzijaza ugali hizi, zote mtu huzitia wali hizi, zote huzitia mpunga mtu hizi, mpaka ikawa kulala huwezi, ukikaa waumia, ukitembea waumia, ukijiweka dakika mbili umetegemea ushalala, yani hujitambui mpaka tumbo liwe na nafuu. Hivi sivyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ametufundisha tuwe namna hii. Alafu tutambue kwamba pia kula ni ibada, na ibada yoyote hufanywa kwa utulivu. Maneno ya kwenye chakula hatujaruhusiwa kuongea au kupiga stori wakati wa chakula, licha ya kwamba ni mtu mzima, hata watoto hawajaruhusiwa. Na kinachoruhusiwa kabisa ndani ya chakula ni kutanguliza watu wazima kwanza, alafu ndipo wafuate watoto. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayefundisha vitu kama hivi kwamba laiti ni mkono utaoshwa, oshe mtu mzima kwanza. Hata maswahaba walionyesha ya kwamba wao walikimsubiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume alionekana hasa na maswahaba ya kwamba mtu anapokuja na asipopiga bismillah akigusa chakula kile, Bwana Mtume alikikuta, alikiwashika mikono akiwaambia kwanza sema bismillah, kuonyesha kwamba ilikuwa yeye anawalazimisha ili wazoee, na masahaba wakazoea. Leo hii sisi tumezembea, mtu anakuja amemenya tonge la mwanzo la pili, alafu ai, nimesahau, excuse me, anaendelea kula. Hakuna neno excuse me ndani ya chakula. Hili linafaa tutambue hili kwamba hakuna kwa eti ninamenya nimesahau kusema bismillah niseme excuse me. Maneno haya hakuna. Ndugu zangu, hili tulielewe. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusile huku tumetegemea, ametukataza tusile huku tunatembea, akatukataza tusile huku tumelala, akatukataza tusikunywa huku tumesimama. Maneno yote haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ili mimi na wewe tuwe tunafuata njia ya usawasawa, tuwe tunafuata njia ambayo kwamba yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa tumemuiga na tutamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anatuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana, hakika nyie mna kigezo chema zaidi kama mkimuiga mtume wenu, kama mkimuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtakuwa mna kioo kizuri. Na Bwana Mtume ndiye huyu ambaye kwamba tumemzungumza vile alivyokuwa akila na anataka mimi na wewe tule hivyo, vile alivyokuwa akinywa na anataka mimi na wewe tunywe hivyo, vile alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza
Akitafuna, kwamba tusiongee wakati wa kula ili usitafune huku unaongea, inaudhi, ni makuruhu. Nafikiri
Tumekumbushika na kila mtu
ameelewa kadri ya uwezo aliompa Allah Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyoyazungumza na wewe uliyasikia.
subhanahu wa ta'ala.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.